Mimi nimeshukuru, nataka tuongee machache. Oh, mimi nataka nimwambie watu wa Suna East kwamba tuko sawa, salama, tumevuka mwaka vizuri. Na mimi ningependelea kusema haya. Ukiona chura ametoka baharini na amesema kwamba mamba imeenda mwezi, imeenda kwa period, wewe mwenye unaenda kuchota maji usikatae. Mimi nataka nimwambie watu wa Suna East kwamba Junet mwenyewe hana haja na Suna East, hana haja kabisa na Suna East, kwa sababu hata ukiuliza Junet, bibi yake na watoto wake wanaishi wapi? Jamii yake yote wanaishi wapi? Hawako Suna East. Junet hawezi kuongoza sisi kwa view sasa. Kwanza ni kitu ya muhimu sana. Hata 2022 Junet hakuchaguliwa, alisema kwamba anaenda kusaidia baba, na yeye mwenyewe ndiye alisema hii imeenda, hii imeenda. Kumbe Raila mwenyewe ndiye alikuwa anasukuma nyumbani. Tunataka tumwambie wewe Raila, Junet, enough is enough. Hata vile ulitumana watu wako jana kupiga kelele, kupiga noise, kufanya nini, inakuambia kwamba hii wewe mwenyewe mwelekeo imekushinda.
Kutusi watu.
Nataka nikwambie Junet, unaweza tusi watu sana, unaweza tuma watu kwa ground watusi watu, waseme vile watu wamefanya nini, na kama oria wenzenu ndio wamechoka na wewe, sembuseko sisi watu wa Suna East. Acha tukuambie Mheshimiwa Junet, ukitaka kuongoza Suna East utaongoza Suna East kwa view sasa vile ulikuwa unaongoza, lakini 2027 you are no longer with us. We are telling you, ulisema kwamba Raila atakuwa president, tukusaidie uende usaidie Raila. Na sasa kama Nguka, kama Bonyo na wengine wote Suna East wanasema umechosa hao, mbona unalazimisha hao kukupenda? We are tired of you and we are telling you Junet, hakuna maendeleo umefanya. Na ukitaka kujua ukweli, soon we will reveal everything. Tangu uchague chairman yako ambao inatakikana after 5 years inachaguliwa, hujawahi tangaza hiyo tenda, utangazi, kila kitu mnafanya wenyewe na una sabotage Suna East na watu wengine wachache sana. Mimi nataka nikwambie Junet, hatukuogopi wewe, tunasema hivi, wewe pia tafuta kwengine, umetukona ya kutosha. Enough is enough and we are ready to tell you. Sasa hii umeanza hata vita na Oria wenyewe kwa wenyewe. Umeanza vita na Samsam. Umeanza vita na Oria wenyewe kwa wenyewe, hata ni aibu. Sijui unaendaga msikiti gani. Kwa sababu wale ulituma watusi Samsam, hata ni aibu kutuma watu ambao hawajui hata Quran wanaenda kutusi mwenye munaomba naye kwa msikiti moja. Ni aibu sana. Sasa ile kitu imefika sasa, kukufa nyani kila miti uteresa. Waislamu wanateresa na wewe, Wakristo wanateresa na wewe, hata Wahindi watateresa na wewe. So we are telling you, mambo ni matatu. You belong to jela ama you belong to other circumstances. Because umetuibia ya kutosha. Na tunaambia watu wa director ya ECC, kuja hapa Suna East tukuonyeshe vile tumeibiwa. Hatusemi tu tuko na evidence. Hatusemi tu tuko na kila kitu. Kuja, we are ready. Hata tunashangaa in the last one year, director ya criminal investigation umetangaza kwamba hizi macounties umepata wakiiba, na hii ya Suna East 10 years, mbona huja reveal? Come over, come baby come, we are tired with this Oria, and that's God bless you Suna East.
Asanteni sana.